Habari ya asubuhi. Salama kabisa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru waandaaji. It's my first time kuwa kwenye mentorship program. Nichukue nafasi hii kushukuru Joel kwa nafasi hii, Manuel, Daudi vile vile. Most of my Saturdays are very extremely tight, lakini namshukuru Mungu kupata at least opening ya asubuhi kuzungumza na ninyi. Naitwa Chris Mauki, nafanya kazi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya saikolojia. Doctor ni kwa sababu ya tafiti na my area of expertise. Nafanya kazi pia kama mshauri wa kisaikolojia au mshauri wa zamani tulikuwa tunatumia ushauri nasaha, lakini sasa nchi yetu kusema mshauri nasaha, watu moja kwa moja na associate na HIV AIDS. Nafikiri mmekuwa mkifundishwa hapa, nimekuwa nikifuatilia program zinazofundishwa mara kwa mara, mmekuwa mkionyeshwa jinsi ambavyo unaweza ukatumia talent yako ikakufanya ukaishi mjini kuliko ile degree uliendea shule. And I am one among those people that probably my talent gives me 3 times of my salary, 3 or 4 times of my salary, and nilichoamua ni kuinduce talent yangu na shule nilionayo. And you can do that. Unaweza ukachukua shule ulionayo ukaimerge, ukaioanisha, ukazifanya zikameri. Nataka kuongea kuhusu networking. Networking ni maneno mawili yaliyounganishwa ambayo moja linaitwa net na nyingine inaitwa work. Net ni kama ile net unayojifunikia mbu au ile wanayotumia watu kuvua nini? Samaki. Inaitwa net. The concept ya net ni connectivity unayoiona kwenye ile net, from one kamba to another, then zimelink somewhere, zimeenda somewhere, zimetoa kitu kama hichi, zimetoa kitu fulani cha kulink. That's net. Work ni kazi. Work ni kazi. Working ni mwendelezo, tenses, eh? Mwendelezo wa ile kazi. So tunaposema networking ni connectivity au kuweka mkutanisho wa watu au activities na kufanya kitu kazi itokee. Networking. Na bahati mbaya sana au nzuri sana, ulimwengu tulioko nao sasa hivi sio ule ulimwengu wa one man show. Ulimwengu tulioko sasa hivi, successful people are those who are highly connected. Ukijidisconnect umejimaliza. Umesikia social network marketing. Network marketing zinazijua, eh? Forever Living, GNLD, Organo, Gold. Utaona hata zile wana goal. Kwa mfano kuna wengine ambao wanafanya cleaning products, wengine wanafanya food products, wengine wanafanya health products. There must be a goal. Lazima kuwe na goal. Wengine wanafanya, kuna network marketing, rafiki yangu mmoja yupo inafanya wenyewe wanafanya leisure activities, wana connect kwenye kupata cheapest rates za kwenda kusafiri duniani, kwenda holidays, kwenda wapi. Na wewe the more you connect other people waende holiday, wewe unapata na wewe nini? Cheaper rates, na vile unapata pesa. Kwa nyingine ilikuwepo juzi hapa ya namna vifaa vya kuchujia mafuta kwenye gari. So ni ngumu kukuta social network marketing, they have a network and they deal with everything. Na ukiona unamuuliza mtu yoyote unafanya nini, akamwambia mimi nafanya kila kitu, doubt. Kuna watu wanaanzisha network kwa sababu wanafanya campaign. Campaign ikishamalizika, uchaguzi ukishafanyika, network inafanya nini? Ndio maana unasikia wanasema sasa hivi tuvunje makundi. Uchaguzi umefanya nini?
So yule alikuwa na network yake, huyu alikuwa na network yake. Hapa kuna WhatsApp group, pale kuna WhatsApp group, na mara nyingine kwenye WhatsApp group utasikia wanaulizana, huku nahisi kuna mamluki huku, kuna mtu huku ambaye anapenyeza siri. Maana yake kuna mtu ambaye anashare network na network nyingine ambayo goals zetu haziendani. Kuna shule za watoto, kuna mahakamani, kuna bandarini, kuna mavyuo. Yaani unakuwa maisha yetu yako fast hivi connected. Sasa wewe watu unaowajua nao na social group ulizonazo ni classmates tu. Na magroup ulionayo Loyola 2012, St. Joseph mwaka 2008. Mwisho wa siku group zote ulizonazo ni academics. Alafu watu wenyewe bahati mbaya unaweza kuwa ni academics, watu bahati mbaya hawakufaulu wakaenda connect kwenye maeneo mengine. Ni watu ambao you don't know where they are but you have their numbers. Au ni watu ambao wako wengi lakini they are not influential. Do you get my point? You have a network of people who cannot influence anywhere. Yaani sio mtu ambaye anaweza kaandika memo upenye somewhere. Ni mtu ambao wewe mwenyewe kwanza unashangaa majority ya watu uliona kwenye networks wanakutegemea wewe. Wewe ndio king wa ile network. Yaani ukisema kimeeleweka. Now let me give you another secret. If you are in a certain network, alafu wewe ndio superstar, badilisha hiyo network. You get my point? Ukiwa kwenye network ambayo yani wewe ndio wanakuuliza, yani wewe mwenyewe labda kwenye network ndio umejenga, wewe mwenyewe ndio na gari, wewe mwenyewe labda ndio familia yako angalau angalau, yani wewe mwenyewe ndio umesoma, yani wao wewe wakifanya kitu lazima wadiscuss, wakusubiri wewe kabla ya kufanya maamuzi yoyote. You are in a wrong network. Usifikiri kwamba ndio sifa, ndio ujiko, ndio uko sehemu nzuri. Don't be manipulated na hiyo situation. Why? Because if it doesn't challenge you, it never allow you to grow. Are we together? If it doesn't challenge you, it will never give you a room to do what? Kwenye certain career because of money. It's not good. Mara nyingine nawaambiaga watu, hata kama unabadilisha kazi, sababu ya kwanza ya kubadilisha kazi unafanya isiwe pesa. Unakuta Mtanzania anafanya kazi Mwenge, analipwa 800,000. Anabadilisha kazi kwenda City Center kwa sababu ya mshahara wa milioni 1. Huyu mtu kuna waya haupeleki moto kwenye akili yake.